Biblia kaushika, sijui mpochi ile kanunua Karume kaushika, anajifanya Biblia ndani ya Mungu. Ungemwambia mstari gani unasema nini? Yesi kaokoka. Mistari lazima inakuwa kwenye kichwa kama kweli mtu anamjua Mungu. Anatuektia yule baba, fungukeni.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida ya channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa na mama yetu bana, mama yake na Latifa. Tunapiga naye story kidogo hapa manake mama yetu hapa tunakumbuka kabisa naye huyu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wameokoka. Na sasa hivi yupo mama mwingine anaitwa Mama Khadija ameokoka. Huyu naye atupe kidogo mwanga kwa yale mambo anayoyaona vipi. Mama, kwanza habari yako?
Safi.
Vipi bwana, hali yako?
Ah, poa.
Watu wanasemaga tusiwajaji watu bwana kwa kuwaona tu labda mionekano yao.
Ni kweli huwezi kumnani mtu kwa kumuona, ila mwingine kwa muonekano wake tu unapata picha halisi nini kinaendelea.
Yule mama siku ile bwana ulimsaidia alipokuwa anaungua. Sasa hivi nasikia ameamua achane na mambo maovu, sasa ametakata sana, amekuwa msafi.
Kuhusu swala hilo mimi kwa kweli hata sijaliafiki. Kwa sababu najua mimi mwenyewe nimetokea huko huko alipokuwa yeye, sasa hivi mimi nishapita huko kitambo. Kwa mimi najua Mama Khadija ana mitego yake, ni nini anachokifanya. Pale anatrendisha tu watu wamuone vile, lakini hamna lolote. Ile vazi tu amelivaa kwa mara moja, kwa sababu vitendo vyake na vile jinsi alivyo anavyojitrendisha vitu vile tofauti yani.
Mama, ukisema hivyo ni sijui tusemeje, ni kama mnamchafua hivi Mama Khadija. Unajua tukimwona kila muda amejifunga na Biblia yake, yeye ni mtu wa maombi, mtu wa mapambio, kusifu, kuabudu.
Sasa mapambio hayo yeye anaombea watu afya, ndio mapambio ya nini? Mapambio anaomba siku ya misiba. Yeye kweli kaokoka kweli akaimba mapambio anamhusu nini? Yaani lile nakwambiaje, sisi wenyewe tulikuwa huko yuko. Sasa hivi makanisa ya mchongo yamejaa kibao. Waumini wameshushwa sasa hivi, hao mapasta sijui maneno wameshushwa sasa hivi wa mchongo hivi. Wanatafuta waumini kama wale kina Mama Khadija. Kwa ule pale ule mchongo tu ule, hana lolote pale.
We mama, unamaanisha kutuambia kwamba Mama Khadija anapiga ule ni mchongo tu?
Ah, ule ni mchongo tu. Wewe mwenyewe utaona. Mimi si nipo hapa, mtakuja kusema Mama Latifa umeongea. Kwa sababu mimi mwenyewe najua ule mchezo mwenyewe nishaucheza. Kwa hiyo pale vile anatrendisha lile tu ni joka alivaa kusudi atuzugishe sisi tusimfuatilie, afu yeye anafanya yake. Sasa atakisanua kitu kikubwa zaidi tofauti na hicho tunavyomfikiria.
Lakini vile anavyoonekana kweli, ukimwona vile kweli inawezekana akawa anatudanganya.
Ah, Mama Khadija yule genius wa uongo tu. Ah, yule mama saluti. Mimi mwenyewe simuingii yule mama. Yaani yule mama, fundi wa mipango, fundi.
Mama Khadija.
Afu anajua kupretend yani. Akiamua kupretend kitu unasema huyu si ndio huyu jamani, mnamuonea huyu dada, lakini ukianguka huko behind the scene huko. Ah! Balaa. Kwanza afanane. Ah, wewe mtu kaokoka kasuke minywele mekundu namna ile. Kweli jamani, kaokoka nini dada yetu yule? Kavaa visuali vimembana mama. Alafu anasema kaokoka kutwa na saa nyingine ile unaosema Biblia kumbe pochi lile.
Wanasema Mungu anaangalia moyo.
Ana moyo safi uko wapi bwana? Hata kama Mungu anaangalia moyo pale, hamna hata moyo safi pale. Tunamnenea kabisa pale, hamna moyo safi, ile zuga tu ile. Anatu challenge tu, ana lolote ule mama. Wizard tu ule, wizanga, hawezi kuacha.
Mimi nilijua kwa kuwa mwanzo ulimsaidia siku ile anaponguzwa na moto, sasa hivi ungemuona vile ungesema yupo sahihi kabisa.
Mimi nilimsaidia kutokana na mwanangu kiukweli. Nilijifanya mpumbavu kusudi nipate mtoto wangu. Kama hivyo Juma wangu nimeshampata. Nilijifanya mjinga japokuwa nilionekana fala, nilionekana nimejizima data, lakini nilifanya upande mmoja na akili yangu. Umeona? Nilijifanya mjinga kwake kusudi nilikuwa na kitu changu na kiwinda. Lakini nimeshakipata, unaona, lakini kutokana na nini? Kama Mama Khadija kweli angekuwa yeye kweli kaokoka, ilitakiwa vile vitu vyake vyote anavyovimiliki angevichoma moto hadharani kila mtu avione. Sasa vile vitu vyake kavificha wapi? Leo akaokoke?
Anasema yeye alivichoma kimya kimya, yeye na mchungaji hakutaka vyombo vya habari, hakutaka nini.
Hakuna lolote. Anavyopenda media yule mama yule. Yaani yule mama anashindwa tu hata chooni labda kuwaita, lakini anapenda mambo kama hayo hatari. Leo akachoma mbwanga mbwanga yake. Sasa hivi na Biblia tu kawaita. Sembuse kuchoma midude yake asingewaita nyinyi. Anavyopenda yule mikamera yule mama yule.
Labda ndo alikuwa amebadilika. Amesema yeye ametwita baada ya kuona watu wanamsema sema sana kuhusiana na uokovu wake, watu wanamsema vibaya.
Amna lolote, angetrendisha vitu vyake. Jamani, mimi nimekuita kama unavyoliona Biblia langu hili hapa. Sasa hivi nimeamua kutakasa moyo wangu, nimeamua sasa hivi moyo wangu uwe safi, nimeamua kujitakasa nirudi mikononi mwa Mungu. Mizigo yangu yote hii hapa. Na angemnusuru mwanae yeye kama kweli ana huruma. Kwa nini hajamnusuru mtoto wake? Kwa nini yule pale familia yake inateketea? Alichokoka kitu gani?
Angeichoma mizigo yake hadharani, kila mtu aione, wasema kweli Mama Khadija kweli sasa hivi kabadilika, mizigo yake yote imechomwa moto. Lakini mizigo haionekani, sijui kaificha wapi, wewe utaona. Hamna kitu pale, ile zuga tu.
Okay, kuna labda kuna utofauti katika haya mambo ya kiroho, kwa sababu kuna watu wanaoga kweli wana mambo ya kiroho na kweli mtu akijichanganya akienda na mauchawi yake anaungua. Yeye kama anayo hayo, kwa nini asiungue basi? Tusione yeye naye anateketea na moto, kwa sababu kuna ule moto kabisa wa upako ule wa kiroho.
Ndio maana nakwambiaje, kwa sababu yule hajaingia kwa mikono miwili. Unajua ile roho kabisa, ile roho kabisa kumtukuza Mwenyezi Mungu haijaingia kwake yeye. Yaani yule pale ana act, mimi ndo nakwambia.
Lakini kwani kuna madhabahu zinakuwaga zinaunguza, angeenda tu angeungua labda.
Makanisa ya mchongo da amejaa kibao. Yaani makanisa ya mchongo haya. Hey, mnaona tu pale mbele Bwana Yesu asifiwe. Lelelelele, milele ya amina. Sijui kaugua kaokoka, ile yote michongo. Wote wanapona. Basi kama ndio hivyo Dar es Salaam kusingekuwa na vilema, kusingekuwa na mataila, kusingekuwa na wagonjwa Muhimbili. Kama madhehebu na tungekuwa wanapona. Watu wangekuwa wanaungua moto. Wachawi kila huku mtaani kwetu ndio hivi.
Kwa hiyo inawezekana kaenda kwenye kanisa feki, ndio maana hata mauchawi yake hayaungui.
Aende makanisa. Yaani yule nakwambiaje, lile kanisa la mchongo pale kashatulia hela zake. Yaani pale linazuga tule mama, kwa sababu yule mama anapenda sana vishilingi. Na saa nyingine utakuta huyo huyo pastor saa nyingine anaruka naye, utakuta kidogo dogo kajifanya mwamvuli tu ampate mtu. Yaani mimi naamini kwenye hilo kanisa kuna mtu anamlenga tu hapo. Yule mama yule.
Sasa kuna vijana wa kuimba imba kwaya kule.
Yaani yule mama kama sniper akiwa na mpangilio wake, akilenga kamera yake, yani ndio kaiwenga yule risasi lake. Yaani yule mtu yani kafyatua. Yaani hapo kanisani hapo. Oh. Hey.
Jiandae.
Wajiandae. Yaani pale kuna mtego kauweka pale. Kuna mtu anamzumu tu mimi ninavyomjua Mama Khadija. Utakuta saa nyingine hicho kile kinachoongoza misa saa nyingine kashakipenda kile kitoto cha watu, anakitafutia timing sasa atamvaaje? Ndo anajibidi tena ashike nani ule Biblia kaushika sijui mpochi ule akanunua kalume kaushika, anajifanya Biblia ndani ya Mungu, kumbe vipodozi vile. Anatuzugisha tu, ana lolote. Wewe ushamuona haya. Ungemwambia mstari gani, unasema nini? Hajui lolote.
Hivi kweli tungemuuliza
Angefunua pale aongea, yes kaokoka. Mistari lazima inakuwa kwenye kichwa kama kweli mtu anamjua Mungu.
mstari mmoja tu.
Mstari fulani kuanzia fulani mpaka namba fulani, sijui anasema nini, ajui lolote. Angekuimbia taarabu hapa walai bila rasuli nakwambia. Anatuektia yule baba, fungukeni.
Lakini ngoja, kwa wewe, kwa jinsi ninavyomjua mtaani kwenu, kwa sababu mpo mtaa mmoja, matendo yake hajabadilika kweli? Vile vitu vyake alivyokuwa anafanya mwanzo, vile kutembea na vibenteni, mara leo kamloga huyu kamloga, hatujasikia tena hayo mambo.
Yaani yule sasa hivi, yani sisi hapa mtaani sasa hivi katufanya kama hatuna akili. Yani katufanyaje, kama katupumbaza. Tuseme sasa hivi Mama Khadija akabadilika, si kama mwanzo alikuwa hivyo hivyo. Mie tena kaja kuibuka na kile kitoto cha watu kichekechea. Yaani yule ndio tushamzoea, ndio staili zake hizo. Kwa watu wote sasa hivi tumekaa tunasubiria nini anaibuka nalo sasa hivi. Sasa kama alijatokea la kanisani huko. Hey.
Kwamba inawezekana karudi tena kwenye yale mambo.
Oh, asikwambie mtu bwana, tabia ni kama ngozi ya mwili, haiwezi kujibadili hata siku moja. Na alozoea kula nyama za watu hawezi kuacha. Mimi nakwambia, anazuga tu huyo. Yule, ai. Kwanza kilivyokuwa kifupi huko kanisani na hiyo Biblia haimzidi kilo kweli. Ake Biblia yenyewe mkubwa, una oversize. Pochi lile. Ndio Biblia gani?
Mama Latifa, na wewe ulikuwa umeokoka bwana. Watu lakini mbona walikuwa wakusemi vibaya hivi?
Mimi ndo maana nikakwambiaje yule ana act kwa sababu hiyo michongo anaofanya yeye mimi nishapitia kitambo.
Ina maana wewe ulikuwa mchongo.
Mimi mwenyewe niko na timing zangu kanisani. Bwana Yesu asifiwe milele amina. Unajifanya tena sauti ya tatu si ya nne. Kumbe mwenyewe unatega. Sasa hivi asikwambie mtu kakangu, watu sasa hivi wanadanga kila sehemu, watu wanaenda kudanga. Kila sekta.
Inawezekana na kenyewe kameenda.
Oh, anakuambia hapo kuna mtu anamzumu hapo. Yule sniper katulia sehemu tu anajifanya kazuga. Unajua ma sniper wanavaga midude hawaonekani. Sasa ndio yule lile joa alolivaa sionekane, lakini pale kuna mtu anamlenga.
Okay, labda tunapoelekea mwisho unaweza kumwambia maneno gani Mama Khadija, kwa sababu tunajua wewe ulikuwepo kule ukaanguka, labda afanyeje ili na yeye asije akaangushwa bwana, akaja akaumbuka.
Mimi najua yule pale, yani mimi kwa kiukweli mimi katika swala lake ile alokopo nalo sitaki kumtia moyo kwa sababu najua tu ana pretend. Yaani shoga yangu hilo vazi ulilovaa hilo mimi najua hilo. Hapo wewe msanii, hapo unaigiza tu.
Kwa sababu mnajua kuna bomu unaliunda. Mimi nakujua mtu mzima mwenzangu wewe. Sijaanza kukujua leo. Najua kuna kitu chako hapo unakiunda. Na sisi tunalisubiria tu bomu utakaolifyatua sasa hivi. Ila fyatua mabomu yako. Ila ujue Mungu yupo, Mungu hajaribiwi. Usimshike Mungu sharubu.
Lakini wewe mbona ulimjaribu bwana?
Mimi si ndo mwisho wa siku, mimi mwisho wa siku nilichana kweli. Si nimeenda kufanya mambo yangu kanisani tena nikatupa. Unajua kuna kipindi unasema nilikuwa naenda na mitego yangu. Unaona basi imekuwa hivyo. Sasa yule sasa hivi ifike kipindi tu aseme ukweli, anajifanya tena kama ndazimu yeye kama kaokoka kweli Mama Khadija. Si angeenda kufunga sabusa barabarani, wale wanaoika misabufa barabarani na maiki wale wanaomba. Kaokoka gani? Maana mimi najua mtu mbichi kwenye dini nachanganyikiwa.
Unaona kama wenzako wamepotea hivi.
Yaani unaona wewe ndo wewe. Yaani pale sasa hivi akili yake walomjua Mungu wale haraka haraka wanaiona pepo hii hapa, ndo anashinda barabarani muda wote linaongea yeye tu linaomba yeye likiona jani kaligusa anaanza kuomba. Sasa yule kaokoka nini? Si pretend bwana, kama anachosha.
Wageni wa imani.
Hamna lolote, anatuchosha kiukweli.
Okay bana, ndivyo tunavyomaliza hivyo na mama yetu Mama Latifa. Kama tembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.